Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii, wakati kampeni za uchaguzi wa rais wa Novemba zikipamba moto hapa Marekani, Rais Donald Trump na utawala wake wamekanusha vikali nakala ya kwenye jarida moja inayodai alitoa maoni ya dharau juu ya wanajeshi. Wakosoaji, ikiwa pamoja na mpinzani wake mdemokrat katika uchaguzi mkuu Joe Biden, wanatoa ripoti hiyo kama mfano kwamba Trump hafai kushika madaraka. Kenneth Bwire anayo ripoti kamili.
Mwishoni mwa juma lililopita, jarida la The Atlantic lilieleza kwa kina ushahidi usio na majina wa Rais Trump akitoa maoni ya dharau juu ya wanajeshi waliofariki dunia. Vipengele vya habari hiyo vilithibitishwa na vituo vingine vya habari. Rais Trump amekanusha vikali ripoti hiyo, na kwenye ukurasa wake wa Twitter Jumapili alishtumu vituo vya habari kwa kushirikiana na chama cha Democratic juu ya kampeni kubwa ya kutoa habari za uongo. Mpinzani wa Trump katika uchaguzi wa urais wa Novemba, makamu wa rais wa zamani Joe Biden, alisema wanajeshi kama mtoto wake marehemu wanastahili msamaha ikiwa taarifa hii ni ya kweli.
If these statements are true,
Ikiwa taarifa hizi ni za kweli, rais anapaswa kuomba msamaha kwa unyenyekevu kwa kila mama na baba waliopoteza watoto wao vitani na kila familia ambazo pia ndugu zao wametumikia jeshi amezidharau na kuzitukana.
Biden alitaja familia za wale waliopoteza ndugu zao na waliotumikia au kufariki wakiwa kazini. Rais anasema analiunga mkono jeshi.
There is nobody that feels.
Hakuna mtu ambaye anaunga mkono kwa kiasi kikubwa wanajeshi wetu, mashujaa wetu waliojeruhiwa, askari wetu waliokufa vitani kuliko mimi. Ni utapeli na utasikia sana juu ya vitu hivi visivyohusiana kabisa, hasa tunapokaribia uchaguzi mkuu.
Siku ya Jumapili, Chuck Hagel, mpiganaji wa zamani wa Vietnam na waziri wa ulinzi enzi ya utawala wa Rais Barack Obama, alisema madai hayo katika nakala ya gazeti la The Atlantic yanafanana na matamshi ambayo Trump ametoa juu ya wapiganaji wa zamani kwa hayati Seneta John McCain. Lakini gavana wa Ohio Mike DeWine anahoji muda wa habari yoyote ile inayotoka karibu sana na uchaguzi. Wamarekani sasa wana chini ya siku 60 za kupiga kura kwa udhibiti wa bunge na White House kwa mwaka 2021.
Na roboti nyingi siku hizi zinatengenezwa na kutumiwa kuongeza kasi ili viwanda viweze kufanya uzalishaji zaidi. Lakini roboti moja iliyotengenezwa katika taasisi ya teknolojia ya Georgia inasherekewa kwa jinsi ilivyo pole pole. Roboti hii inaitwa Slothbot na wageni wanaweza kuiona ikifanya kazi kwenye bustani ya mimea ya Atlanta. Tuungane na mwandishi wetu BMJ Muriithi kwa taarifa zaidi.
Ikiwa imefichwa kwenye dari nyuma ya majani, angalia kwa karibu, utaona macho yakikutazama. Hiki si kitu kingine bali ni Slothbot, ambayo ni roboti iliyotengenezwa kutokana na mnyama mmoja maarufu kwa kutembea taratibu baada ya safari ya Costa Rica.
I got mildly obsessed with sloth.
Nilivutiwa kwa kiasi fulani na wanyama hao walio polepole sana katika kufanya mambo yao, na walikuwa wamekaa pale tu, na sikuweza kuelewa ni jinsi gani wanyama hawa wanaweza kuwepo.
Mtaalamu wa roboti Magnus Egerstedt aligundua mwendo wa polepole wa sloth unawafanya wawe na uwezo wa kuokoa matumizi ya nishati na wasionekane na wanyama wanaowawinda. Daima kwenye uwindaji, kuelewa ulimwengu wa asili kupitia roboti ni vizuri. Yeye na timu yake katika taasisi ya teknolojia ya Georgia waliamua kuiga maumbile haya na kuunda Slothbot. Kwenye bustani hii ya mimea ya Atlanta, jimbo la Georgia, Slothbot inayotumia nguvu ya jua imewekwa ili kutafuta jua na kukusanya data kama vile joto na habari juu ya nishati ya mwanga inayofikia mimea. Tofauti na kamera iliyosimama mahali pamoja, Slothbot inaweza kutembea juu ya eneo kubwa ili kufanya uchunguzi. Slothbot hii inaweza kusaidia katika uhifadhi wa juhudi za kuokoa aina ya mimea iliyoko hatarini, kama anavyosema Emily Coffey wa bustani ya Atlanta.
Moja katika kila mimea mitano iko katika hatari ya kutoweka. Tunapaswa kufikiria kwa ubunifu.
Ili kujua kuhusu wachavushaji wa siri kwa mimea nadra ya orchid, kwa mfano, watafiti watalazimika kutumia masaa au hata siku kadhaa Kutazama namna wachavushaji hufika kwenye mimea. Watafiti wanatarajia siku moja kuchukua roboti kwenda kwenye misitu ya Ecuador na hata Costa Rica, ambapo roboti hii inaweza kutazamana na mnyama huyu kwa kweli mwenye kutembea taratibu.